Ukipata kanisa lililotulia na lina nguvu za Mungu, na unaona zile ibada zinapofanyika pale, tulia mwanangu, siku hizi ni kubaya. Amen. Kuna mambo mengi yanatendeka na watu wanafungua makanisa tu bila utaratibu wa Mungu, kwa sababu mahali wametoka wamekwazana, anafungua kanisa la makwazo, si la roho, la makwazo, kushindana. Hizi roho hautazilisha chakula cha kiroho. Na wewe mshirika pia uwe makini, na ukienda mahali tanguliza Mungu akuongoze ni mahala gani unaenda. Usijiendee tu makanisa. Na watu wengi siku hizi hata katika ule mkutano milango ya nyuma sana, na kuna vibishopu vingine, bishopu njaa, vibishopu kware. Sikiliza mwanangu, kwanza kitambo mtu afanyike kuwa mtumishi si kitu rahisi. Kuna kuchaguliwa na Mungu na kuna kuchaguliwa na wanadamu. Hii ni message nzuri sana. Watu wenye kuchaguliwa na wanadamu wamejaa chuki na kujipendekeza kuwa wao ni bora kuliko wengine. Hubiri injili nyingine bali na ile iliyohubiriwa na wakina Mathayo. Na kuna mabishopu ambao vyeti vyao, amen, walifanya kuungana ndo wakapewa kwa ajili ya kuwa businessman, si man of God. Tunaelewana ya kwamba akipatana tu na pasta yoyote, hata kama amehubiri hapa, ameenda kumuonyesha tu kwa mtandao, nilikuwa nikihubiri kanisa fulani, anasema basi wewe unatosha, anaandikiwa, anakuwa kufungua kanisa. Wacha nikwambie, Daudi alimwagiwa mafuta mara ngapi? Mara tatu. Ile ya kwanza aliyomwagiwa Daudi alikuwa amechaguliwa kwamba wewe utakuja kuwa mfalme. Na alipomwagiwa ile mafuta tu, alipoponjua kwamba wewe una huduma, ndivyo vita vikafanya nini? Vikaanza. Alipopigana na zile vita, baadaye alipokufa yule ambaye alikuwa anampiga vita akawekewa mafuta ya utayarisho. Na ile ya tatu, baada ya kuwa utayarisho wako umekamilika, ndio akaja akatawazwa kuwa mfalme. Wewe utatokaje? Mimi ni pastor. Pastor lazima ujue kuvumilia.
Amen. Amen.
Lakini mapasta siku hizi ni kuangalia tu mitandao, apate ka message fulani aje na hapa, alafu akikwazana na mtu, hata nyinyi siku hizi mkazana na ndoa zenu, unatafuta nyimbo ambayo kwanza hii hata mnafaa mkawe huku mbele, eh? Unatafuta nyimbo kama ya inaitwaje, kama uchochezi fulani ya. Sijui kama mnanielewa. Ushawahi kwenda kununua leso unasema mtakereka sana. Nyimbo ya mafumbo. Unajua hiyo story unaweza ambiwa wewe unayoiona pale kwa mtandao, si ndio? Yule amefikiria akaongea, si ndio? Basi inaweza kuwa inakufunza wewe, si huyo unayemwandikia. Unajua vitu vingine vinajirudia wewe kwako. Sasa unamwekea ati Nimeumizwa sana na sijui ndio nini hiyo? Unafikiri mtandao utakusaidia? Kwanza mwingine ni mbwa anakwambia njoo kwangu nije nikuumize zaidi. Mimi naona vidada vingi hapa ati sijui nini. Haleluya. Mtu ameweka nani yake, anatafuta views, anatafuta likes, wewe nawe ni ndii maskini wa Mungu. Mungu wa mitandaoni. Mashauri ya mitandaoni. Kama ukushaurika kwa kanisa lako, hey, mtandao hauwezi kukushauri. Wacha nikwambie ukweli. Huwezi shauriwa na mitandao. Utaandika vifumbo fumbo, utafute wapumbavu kama wewe wa kucomment. Ndio maana pastor mwingine alisema, unajua kuna vitu vingine tunashangaa. Anasema sisi tumeokoka, tumetumwa kuja kuwatafuta waliopotea, na waliopotea nao wamejiunga nasi, wanatafuta waliopotea. Sasa kutafuta mpaka unaandika vifumbo, umepotea. Unatafuta nyimbo za misemo ya vifumbo, umepotea. Kama hutasikiliza neno, usifikiri kuna mtu mwingine unaweza kumsikiliza pasipo na Mungu. Kama hutashauriwa na pasta wako, fuata wao wa mitandao, kaa na wao. Unajua, unaweza kuwa kuna kanisa fulani, kwa mfano, hii niliongea na unaambiwa ongea ikutoke, si ndio? Najitayarisha hata ukija na kuregesha. Amen. Back hiyo. Haleluya. Unajua mcheza kwao hutunzwa. Kuna watu wa Manyuru wana support huduma ya, na sitaki unisupport, lakini ukimwona Monica akihubiri kama umependezwa, usupport. Ukimwona Christine amehubiri kama umependezwa, usupport. Ukiona nani Samuel amehubiri kama umependezwa, usupport. Na usipende kusapotiwa wewe na wakati usapoti wenzako. Kuna dada mmoja huwa anakaa hapa leo sijamuona. Amen. Sasa inamaanisha kwamba hizo makanisa zingine ni bora kuliko lako, si uende ukaabudu huko. Watumishi wengine ni bora kuliko wako, unaenda abudu huko. Kwa maana kila mmoja hufanya kile kitu anafaa, anaona. Na wewe unaabudu hiyo madhabahu. Huwezi kumuona hatumependezwa na unapiga makofi, lakini ukifika kule haumupigii makofi. Ndio maana kuna mhubiri mmoja mwanamke alinifurahisha sana, alisema wachawi wapo pake makanisani. Na wahuduma ndio wachawi wakubwa, si washirika. Ni wazuri sana. Ndio maana mimi hata sana sana nawahubiria nyinyi. Hata subiria hao wahuduma. Sasa wacha nisalimie hao washirika. Hawa ndio wanawahubiria hawa. Mbona nimeacha wahudumu? Maana hao wanaamini kanisa lao na wanaamini baba yake wa kiroho. Lakini wahuduma hawaamini. Oh, wewe si mhudumu. Ewe. Hawa wana shida. Haleluya. Ai wewe shangwe. Ai wewe. Uko kwingine sitafika. Mtu unamlea alafu baadaye anakurushia mavi. Au huduma hii salamu si yenu tafadhali. Angalia vile nilikupokea, ndivyo ulivyo. Ati sasa una kikundi chako cha kuwahusisha. Kunichambua mimi. Wewe. Wewe hujui wewe. Haleluya. So wacha kujianika huko, hawatakutetea huko.
Amen.
Umenisikia?
Ndio.
Kwanza wewe. Nani mwingine? Niwarukie sio? Niwasamehe?
Visimu vya chachi si vikufe basi. Eh? We unafanya nini? Mnaweka visemo mpaka mnauliza kwani kanisani kwenu kuna nini? Angalia vile ufyakati mlio nao. Kama si agent wewe. Agent wa kihuduma. Kuna mhubiri mwingine alisema utakufa vibaya wewe. Unacheza na madhabahu utakufa vibaya. Mlikajua kale kazee. Si mnakaangalia? Eh. Ukicheza na madhabahu utakufa vibaya. Ukiona mama, mimi hata sina haja na wewe, hata achana na mimi. Kwanza hata wewe ukiniangalia unakaa kunisupport mimi. Support akina mama Kelikana. Kuna watu wana bidii wakina Efi, Fayo, wengine siwataji. Au ni washirika. Nimetaja, sijataja muhuduma. Hata namuona Fayo ndo sasa anajileta polepole mwenyewe. Mlimuona kule ng'ombeni? Hata nidana ataniulia mtu. Sijui hata nilirukaje. Nilikuja shwanga. Akasema hii nayo sija kaniulia akamnyonga huyu. Amen. Mbona unafikiri nitaambia nani kama si wewe na wewe usikii? Si mimi ni babako. Kuna babako mwingine atakwambia angalia hizo vishavu vyako. Wewe tulia nikwambie. Mmezoea sana kubaniwa baniwa na mapasta, sijui hamwambiwi ukweli. Ndio maana hizo makanisa mlizikimbia. Alafu nasema hao wahuduma wenzangu walinipiga vita au mapasta walinipiga vita. Sasa mimi pia nakupiga vita, nakupiga vita sasa. Nakutangaza. Eh? Eh? Unasikia? Eh? Unasikia? Wewe kwani wewe ulikuwa wapi? Wewe. Jana juzi. Nitakaa na nyinyi baadaye. Unasikia Monica amegurumisha na huyu na ule. Huyu alinielezea mambo yako. Unajua nyinyi mnahubiria hapa na mnanijua mimi. Kama nilikuinua pale ukasifiwa, watu wakakusifu, ndivyo hivyo ninavyokuambia. Heshimu huduma yako. Heshimu kanisa lako, heshimu madhabahu yako. Eh? Nasikia Flo? Nasikia? Na wewe unasikia? Eh? Mbona ukuje? Mlimalizia credit yangu, mniregeshee. Kila aliyempigia niregeshee credit yangu. Amen. Unirudishie. Tena leo unipatie. Nilitumia 100. Yangu inaenda haraka. Tunaelewana? Unajua mimi ni baba yenu na siweki chochote. Kanisengenya wakati nishakwambia kanisani. Hiyo ni sawa? Ha? Tunataka kanisa watu kama wewe unakuwa ni mhuduma uonekane. Hawa washirika wa kuona. Msiwapumbaze huko nje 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 tu na kazi yako haufanyi vizuri. Haleluya. Kila mmoja ajue kile ambacho Biblia inasema. Mliimba jana hapa vijana, ushike sana ulicho sije muovu akafanya nini? Na kuna watu wana roho ya viburi, hata vile naongea wananitukana kwa roho zao. Kiburi kimefananishwa na laana gani? Na wacha nikwambie, masifa mingi, kujisifu kwingi na ujuaji mwingi na kiburi, mwishowe ni nini? Ni aibu. Aibu ndio itakayokuja kukupata. Hao watu unaokaa na wao unapotaja kitu fulani. Kwa hivyo kila mmoja aheshimu huduma yake. Na unaweza pata ni mhuduma mtu anakuja kanisani saa 5. Hata washirika wenyewe wamejaa, wewe umekuja hapo, umekuja hapo. Yaani washirika wamekutangulia. Unajihesabu mhuduma wa nani? Kama huna roho ya kupumbaza watu.
Yaani kashetani kamekukamata kamekuweka kwa nyumba time yote. Watu wameomba maombi ya utakaso ya huduma, wewe ndio unaingia. Ah, wangapi wamecheza ile sifa ambayo tumerudishwa hapa na wakina Esther? Wengine hawapo. Haya. Hamkusikiza hata neno la haki lililotoka ambalo Mungu alikuwa amemuongoza. Atumeenda kanisani wapi? Eh? Kuna watu wanatoka mbali. Nyinyi mnakaa very